Msikiti alhamdulillah tumeupendezesha. Ukitazama namna gisi msikiti ulikuwa mwanzo na namna gisi msikiti ulivyo kwa sasa, alhamdulillah unaonesha alama na juhudi ambazo tunazozifanya. Mmesikia kwamba msikiti huyu hauna vipaza sauti. Mmesikia msikiti huyu adhana hapa ipandi kabisa. Mimi tu nitumie wito kwa watu wote ambao wanaotutazama kupitia katika mitandao yetu ya Al Huda TV Burundi, ni nafasi yao ya kila mmoja, kwa sababu hili ambalo sisi tunalifanya ni kama kutoa hamasa. Angalia mwezi mtukufu wa Ramadhani, sauti yako ndio inapanda hapa, nguvu yako ya sadaka ndio inapanda hapa. Lasfa moja gharama yake ni 100,000 franga 50,000. Lasfa mbili gharama yake ni 300,000. Unakuwa umetia lasfa ya kwanza kabisa, inaenda kule juu ni jina lako. Miaka 6 kama alivyoeleza, msikiti huyu haujawahi azana haijawahi kuruka, watu wanaisikia mashallah, Waislamu wanatoa adhana. Ukishamaliza lasfa itabidi ununue pano ya gharama tu ya 300,000 mpaka 400,000 sawa na uwezo, unakuwa umepata pano nzuri sana. Alafu utaunganisha na bateri ya 400,000, jumla hapo tayari uko kwenye 900,000 hiyo hapo, pamoja na mikrofoni moja ya 50,000 pamoja na singa zake za 50,000. Gharama yake ni 1,000,000 tu, ni 1,000,000 ambayo utakuwa umezitia pano zako balance voix mbili, utakuwa umeweka pano, bateri, microphone pamoja na kamba, vyote vinaingia kwenye gharama ya 1,000,000. Inahitaji imani, inahitaji moyo ili kuyafanikisha haya. Watakayojitahidi kujitolea, sisi tutakuja kuisimamia sadaka yao. Imamu, mimi nina imani maneno yangu haya ambayo mimi nayoyasema kuna watu yatawagusa. Imani yangu inaniambia utafika mwezi mtukufu wa Ramadhani nitakuwa nimewapata watu ambao wataniambia, Hamza, nisimamie hiyo sadaka yangu. Mungu
Takbir!
muhimu sana. Yote tunayoyafanya, wote wanaotutazama waamini dunia si mali yetu. Wakiamini tu kwamba dunia si mali yetu, wakaamini kwamba kaburini ni sehemu ya kila mmoja wetu kwenda. Gharama hiyo mimi nina imani kupitia namba zetu hizo hapo za WhatsApp, ima unaweza ukachangia kupitia kwa namba zetu hizo za Limikashi, ndoto ya wenzako hapa katika kijiji hichi au katika maeneo haya ya Muyange, tunaweza tukaifanikisha.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.